Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa na mimi niweze kuchangia wizara hii ya afya. Lakini niungane na ofisi yako kutoa pole kwa mbunge mwenzetu, kwa sababu siku ile mimi ndio niliinuka, mlinipa nafasi kuchangia na baadaye nikaambiwa nikae kupata taarifa hiyo. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kuishukuru serikali au kuipongeza serikali katika wizara hii. Lakini moja ambalo nataka niliseme, Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya nchi yetu inasema ni lazima tuhakikishe tunajenga zahanati kila kijiji na tunajenga vituo vya afya kila kata. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenzangu aliyomaliza sasa hivi amelisema jambo hili la zahanati na mimi niliseme. Wananchi wameitikia sera hii ya kujenga zahanati katika vijiji vyao, na wabunge wamehimiza, wananchi wameitikia kujenga zahanati. Je, serikali imejipangeje kuhakikisha sasa inawasapoti wananchi ili zahanati hizi ambazo wananchi wamekuwa wakijenga zinafanya kazi iliyokusudiwa? Na kwa mfano jimbo langu la Njombe Kaskazini, zahanati tumezijenga nyingi sana. Naiomba wizara ihakikishe inasapoti nguvu za wananchi ili zahanati hizi ziweze kufanya kazi ile iliyokusudiwa. Vile vile tumeitikia kujenga vituo vya afya. Kipo kituo cha afya pale Liamkena, tumefikia hatua nzuri. Kipo kituo cha afya pale Ikuna, tumefikia hatua nzuri. Ombi serikali ione namna ya kutusaidia kuweza kumalizia hatua ambayo tumeifikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mji wa Makambako tulikuwa na kituo cha afya ambacho kilipandishwa hadhi na kuwa hospitali. Jambo hili nimelisema sana na leo ni vizuri nikalisema katika mjadala huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kituo chetu cha afya pale tunaishukuru sana serikali, imetuletea madaktari wapo wa kutosha na kadhalika na nini. Tabu ambayo tunaipata sasa, tuna tatizo la vifaa vya upasuaji ambavyo nimekuwa wakati fulani nimechangia mara nyingi sana hapa. Tunapata gharama kubwa, gari kila wakati inawapeleka akina mama na watu wengine wagonjwa kwenda kufanywa upasuaji kule Njombe, wakati fulani wanapelekwa Ilembula, wakati wataalamu wapo na jengo la upasuaji tunalo. Nini serikali iniambie hapa leo? Nini serikali imejipanga kutatua tatizo hili la vifaa vya upasuaji? Ingawa niliongea na waziri amenipa majibu, lakini vizuri akasema hapa katika hitimisho lake. Wakati huo huo, katika hospitali yetu ya mji wa Makambako, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna jengo ambalo serikali imewekeza hela nyingi pale kwa ajili ya akina mama na watoto. Jengo hili sasa katika bajeti ya mwaka 15-16, bajeti ambayo tuliileta serikali imeiondoa, wakati imewekeza jengo hili limefikia, limeshaezekwa, limepigwa lipo, bado kumalizia. Mniambie hapa wizara tumejipangeje kutatua hili? Pamoja waziri aliniambia, lakini ni vizuri anijibu hapa kwamba tumejipanga namna gani kuhakikisha jengo hili linafanya kazi iliyokusudiwa ili akina mama na watoto waweze kulazwa katika wodi hili la mji wetu wa Makambako. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko hospitali ya pale Ilembula. Hospitali hii ilikuwa ni ya taasisi na baadaye tuliiomba ichukuliwe na serikali ili kuwapunguzia gharama wananchi. Hospitali hii serikali tunaishukuru ilikubali kuichukua, inamilikiwa sasa na serikali pamoja na taasisi yenyewe. Wako wataalamu ambao serikali inawagharamia, vipo vifaa tiba na kadhalika na nini. Hebu niombe waziri aniambie, hospitali hii bado gharama ziko kama ambavyo ilikuwa inaendeshwa na taasisi hii, hazijapungua hata kidogo. Waziri ambaye ni mbunge wa jimbo lile, Mheshimiwa Lwenge, amekuwa akilisema jambo hili kule kwa wananchi. Sasa naomba serikali hapa inipe majibu katika hitimisho.
Tumejipangeje kuona sasa serikali kama ambavyo imeichukua kuwa ya serikali na gharama kwa wananchi zinapungua, maana zimebaki ziko gharama ni zile zile. Kwa hiyo wananchi hawaoni kwamba kama hospitali hii imechukuliwa kuwa ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mambo mengi sana yanayohusiana na wizara ambayo wenzangu wamezungumzia swala hili la madawa, na mimi niongezee. Tuiombe serikali, ziko nani hii ya MSD. Sasa wakati fulani sisi Iringa pale ipo na ombi langu kwamba serikali ione sasa kwamba na Njombe nawekeza, kwa sababu tayari Njombe ni mkoa, ili tuwe na ghala la MSD kutoka mkoani kwetu Njombe. Lakini vile vile katika vituo vya afya na hospitali yako ambayo mwenzangu bunge hapa amesema kwamba wakati fulani wanapokwenda watu kutibiwa anaambiwa dawa fulani nenda kanunue pale. Tuiombe serikali itenge fedha za kutosha ili tatizo hili liondokana ambalo limekuwa sugu kwa wananchi wetu. Mwisho.